Hi guys, welcome to Night In with Joy Irungu. I'm your host Joy Irungu, and today our setup is different. As you can see, we are not in the pajamas kama kawaida, but we are in Kayole and we are here to speak to a lady called Milka. Milka is just about to share to us her story, her journey. So she was in a relationship which became toxic, and at the end of the day, her 6-year-old child got defiled. And as a woman, this is something that really got me emotional and it really affected me, and we're here to talk to her and just get her story. And also, if you guys are willing to come through and help, you can help her out. So let's go and talk to Milka and hear her story. Remember guys, you can reach us on our social media handles, Joy Irungu, Facebook, Instagram, Twitter, Ladies CLC, same same platforms, or TV47. And let's go. Milka, asante sana kukubali kuja kuongea juu ya story yako na kutualika tukuje tukave story yako. Kwa ufupi tungependa utueleze na ueleze viewers wangu Milka ni nani?
Milka ni mama ya watoto watatu.
Niangalie tu. Aha.
Milka ni mama ya watoto watatu. Kasichana kako na miaka 6, kijana ako na miaka 4, kadogo kako na miezi 8.
Ah, miezi 8 katotoka juzi. Ah, nzuri. Na ningependa kujua Milka, au watoto ulikuja venye ulikuja ulikuwa umeniambia umekuja Nairobi, ulikuwa unakaa ulikuja Nairobi bado ulikuja na watoto wote Nairobi?
Hapana, nilikuja na kasichana ako ka miezi 6. Nilikuja nako kakiwa na mwaka na nusu. Nilikuwa nimeandikwa kazi ya nyumba hapa Masimba. Nilikuwa nimechukuliwa na ako katoto. Nikafanya kazi miezi 3. Ikienda mwezi wa 4 ndio tukakutana na huyu mzee. Akaniambia anataka bibi, anataka kuoa. Nikamwambia ni lazima aende aongee na huyo mama mwenye alikuwa ameniandika, akikubali mimi nitaenda. Akaenda akaongea na huyo mama. Mama akamkubalia, akamwambia anichukue lakini asiende kunitesa. Tukachukuana naye, nikaenda nyumba yenye aliniingisha kukaa siku moja, ya pili akaniambia ni kwa brother yake. Mi nikaendelea kukaa, nikakaa, nikapata kazi ingine nilipata huko Doni, pia ya nyumba kwa Waria. Nikafanya, nikamwambia mi siwezi ishi nyumba ya brother yake. Nikamwambia mi siwezi ishi nyumba ya brother yake. Ndio sasa venye nilianza kupata pesa ya mbele, nikanunua kiti. Ya pili nikanunua kitanda na mattress. Nikamwambia, akaniambia ni sawa nimefikiria, lakini yeye atakuwa juu anakaa kwa brother yake, atakuwa tu anakaa huko but atakuwa anakuja kwa nyumba. Sasa ndio tulianza maisha. Mimi nikanunua, akaona nimeanza kununua tu vitu hivyo. Alikuwa anakuja, anakaa, mara anaenda analala nje, kumuuliza ananiambia analala juu ya motorbike. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, nikapata boru ya kijana. Nikakaa tu hivyo na tulianza hiyo mashida ikuwa, tulianza mashida hii hiyo wakati.
Sasa niulize, bado hata ukipata mtoto wako wa kwanza bado alikuwa anakuja na kwako kidogo anarudi kwa brother yake? Okay.
Tukakaa vile nilipata hiyo mimba ya kijana nikang'eng'ana, bado nilikuwa naenda kazi bado nilikuwa na mimba, nikang'eng'ana, nikang'eng'ana. Nilikuwa karibu kujifungua, tukakuja tukakosana kabisa, akaniachanisha, akarudi huko. Mi nikakaa na mashida yangu nikavumilia mpaka nikajifungua. Nikajifungua.
Alikuachanisha ukikaribia kuzaa mtoto. Na alisema ni kwa nini amekuacha? Ama mlikuwa mnakosana juu ya kitu yoyote?
Aliruka akasema hiyo mimba haikuwa yake. Mimi nikamwambia mimi juu mimba ilinipata, hata ukiruka hakuna shida, mimi nitalea mtoto. Mimi nikajifungua mtoto. Pesa yenye nilikuwa nimejiwekea kidogo, nikajishikilia kama wiki 3, kisha nikarudi kazi, nikaanza kutokuacha mtoto daycare.
Na hii ni kazi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya bado ya nyumba kwa Waria.
Kibarua ya nyumba.
Vile alikuja akakuja akaniuliza mtoto nimeita nani? Nikamwambia nimeita babangu juu wewe uliruka na ukaniachanisha kwa boma peke yangu. Akaniambia, akakuja akaniomba msamaha, akaniambia ni pole, tutarudiana na hatafanya hivyo tena. Ndio tena tukaanza kukaa, tukakaa kaa. Tena baada ya mwezi mmoja tena akaanza ile tabia, tena anaenda, analala nje, anarudi. Tukaenda,
Na hiyo saa yote anakwambia tu anarudi kwa brother yake ama alikuwa anakwambia analala nje akienda wapi?
Alikuwa ananiambia anafanya kazi ya usiku.
Kazi ya pikipiki ya usiku. Okay, ndio inafanya analala nje. Na alikuwa anakuja asubuhi ama?
Alikuwa anakuja masaa ya asubuhi, anakaa kidogo kuanzia saa 10 anatoka anaenda. Sasa nitampata hii siku ingine ya asubuhi.
Na alikuwa anaacha pesa ya chakula?
Pesa ya chakula hakuwa anaweza, alikuwa anaacha kama 100, 150 na anaweza kosa kuacha hivyo, anaweza acha.
Okay. Sasa mwezi mmoja sasa after amerudi kuomba msamaha, mwezi tena imekaa akaanza tena tabia ile.
Tena akaanza ile tabia. Ndio sasa mimi nikamwambia baada ya kunipea stress, mimi nitakaa tu nitalea watoto. Sasa ndio alianza ni kama sijui ni madhara ama nini, anakuja baada ya wiki anakuja kama Saturday, Sunday. Mara unaweza stukia amekuja asubuhi, mara hakuji.
Na niulize hiyo miaka muda mmekaa pamoja na yeye sasa, juu alikuja akaomba ruhusa penye ulikuwa unafanya kazi, na wewe uliweza kujua watu wao ama ule ndugu mwenye alikuwa anasema anakaa kwake?
Vile tulichukuana nikiwa kazi huko Masimba, nilikaa kama wiki moja ndio nikamuuliza, akaniambia yeye ako na brother yake na atanionyesha. Nikamwambia mimi nataka kujua brother yake. Tukakaa kidogo, akanipeleka tukaenda barabara ya Soweto, akaniambia huyu ni yeye brother yangu. Tukaongea na yeye brother yake, nikaongea na yeye, nikamwambia naweza taka sana kuongea kujua mama yake. Brother yake akaniambia wewe tulia kidogo, mimi nitakuja hata nitakupeleka. Mimi kulingana venye walikuwa wanaongea, mimi nikafikiria, nikaona watu yani ni kama wako serious. Ndio sasa tukaanza kukaa. Tukakaa na huyu sasa vile mtoto huyu sasa kijana nilipata akakuwa, nikaona mtoto hata ameanza kuwa mkubwa. Kukaa tukanini tu ndio saa nikamwambia sasa John, sasa mtoto amekuwa mkubwa, hujanipeleka kwenyu, sijaongea na mama yenu, unataka aje? Yeye akaniangalia tu akaniambia wewe ngojea, usijali, wewe ngojea tu. Mimi nikakaa ni kama nimechanganyikiwa, nimechoka kumuuliza. Juu nilikuwa nimemuuliza mara mingi hata sio mara moja.
Na hataki.
Ni kama hataki. Nikakaa nikakaa, mtoto huyu akafikisha miaka 2. Hiyo saa mtoto amefikisha miaka 2, tulikuwa ni kama alikuwa anakuja pa wiki, alikuwa anakuja one kama yani weekend kama Saturday. Vile alikuwa anakuja Saturday, ndio saa akakuja kwa nyumba nikampea chai, tukakaa chini nikamuuliza John, sasa kwani unanibebaga aje kwa hii nyumba juu hutakagi nijue kwenyu, hutaki niongee na mama yenu? Ndio akaniambia wewe usijali, wewe uko bibi yangu. Nikamuuliza naweza kuwa bibi yako aje na hutaki nijue kwenyu, hutaki niongee na mama yako.
Hujajulikana kwao. Na sasa wewe angejua watu wa kwenyu?
Hata mimi pia nilimwambia hivyo, si basi twende kwetu, hata babangu anaweza taka kukuona. Hiyo wakati babangu alikuwa tu. Akaniambia acha nitafute pesa kwenyu, kwenyu siwezi enda mkono tupu. Tukaendelea na yeye tu akiniambia hivyo. Bado nini masiku zinaenda. Babangu na yeye ndiye alifika mahali akagonjeka, akakuwa serious. Nikamwambia sasa babangu ako serious, unataka aje aki? Si unisaidie tu hata kama ni fare niende nimuone. Kaniambia wewe ngoja nini nitakupatia Friday, nitakupea fare uende. Hiyo Friday asubuhi yake nikamuuliza John, hivi usiniambie utanipea fare? Iko umenionea fare? Kaniambia unataka niende nikaibe? Nikamwambia mtu aongeagi hivyo, ungeniambia huna nijue venye nitafanya. Hakuongea, akanisimama akatoka akaenda. Mimi ilibidi nishike TV, nishike gas nikauza, ndio sasa nikaenda kwa nyumbani. Kwenda kufika nyumbani nakuta babangu hata ameshaaga na amepelekwa mochari. Hiyo sasa mimi hata ni kulia, nilianza kulia juu nilishindwa nifanye nini.
Sister yangu wakaanza hata wako wananiongelesha juu tulikuwa tumeambiwa tuende, mimi sikuenda. Wakapigwa picha, wakaongea babangu, mimi sikuwa hapo.
Na sasa ukipitia hizi vitu zote haungeweza kuongelesha sister yako kumweleza what you're going through?
Nilikuwa nimeongea na sister yangu. Sister yangu akaniendea, aliniambia hata yeye ana fare juu hata yenye alikuwa nayo alikuwa juu yeye alikuwa ameenda mbele yangu nyumbani, ni alikuwa ametumia zake na kusaidia huko nyumbani. Sasa alikuwa amemaliza nini pesa. Sasa ndio ilibidi sasa nikang'ang'ana nikauza hiyo TV, gas, ndio sasa nikakimbia nyumbani. Kufika nyumbani babangu amesha nini.
Pole, pole. Sasa after sasa hapo ukarudi, kulienda aje na watu wenu sasa?
Sasa ikafika tukakaa na maombolezi hivyo, ikafika siku ya mazishi na tukazika babangu.
Na mzee hakukuja, mzee wako?
Hakukuja. Vile tulimaliza mazishi tukienda kulala, sistangu hata waku wanataka kuniona, sistangu na auntie hivyo. Wakaanza kuniamkia, yani wakaanza kunipigia makelele ati mimi ni mbaya, kwa nini sitakai kuingiana nao, kwa nini sikuenda kuchukua baraka kwa babangu. Nikamwambia mimi sio, ni venye mwenye nilikuwa na yeye aliniambia atanitafutia fare ikifika hiyo wakati akaanza kuniruka, akaanza kuniuliza kaa niende nikaibe fare. Ndio sasa niliambia akina sistangu na auntie yangu. Wako wanataka kusikia. Mimi ndio sasa nikakasirika, hata sikukaa kwa nyumba. Nikatoka nikaenda nikalala kwa mama mwingine hapo nje. Asubuhi yake sistangu alikuwa ananitafuta, but mimi nilikuwa nimeshapanda gari nimekuja Nairobi. Ndio sasa nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi kuingia kwa nyumba, kukaa siku moja, siku ya pili akakuja. Akakuja akaniuliza, "Ati sasa babe?" Nikamwambia poa. Huko nyumbani kuko aje? Nikamwambia si kubaya, nimeacha tumefanya mambo yote. Ndio sasa akaanza kuniambia mimi ni pesa si kuwa usinibebe vibaya.
Kidogo tu. We are going on a short break. Kindly do not change the dial. We'll be hearing more of Milka's story in a few.